Kuja kutembelea. Sasa mimi nachukua nafasi hii kama kijana wenu kuwahimiza ya kwamba wakati mnaenda kutembea kule nje, muhakikishe watu wetu wanaenda kuregister tupate kura, na kama tunataka kupiga kura vizuri lazima tupate tukuwe na ID, alafu tena turegister kama wapiga kura. Sasa nyinyi kama wakati umekuja hapa, nataka kuwahimiza kila mahali mnaenda kutembea. Juzi gavana wetu amehimiza watu wote wa Bungoma na Kenya mzima ya kwamba yule ambaye hajashika ID aende ashike ID, yule ambaye hajashika kura aende ashike kura. Sisi huwa tunasema tuko wengi, lakini saa zingine hatuna kura. Sasa hata kama tunataka uongozi, naona inafika mahali hatuwezi kupata kiongozi kwa sababu hatuna hiyo silaha ya kupiga yule kiongozi. Sasa kama watu wa Bumula hapa, tukiwa hapa kwangu, nawahimiza mahali mnaenda, kila mtu mnaenda muangalie yule ambaye hajashika ID ashike ID. Hao vijana ambao hawajaregister kura muhakikishe waende wafanye nini? Waregister. Alafu cha tatu, nataka kuhimiza watu wa Bungoma. Kila mara gavana huwa anasema hakuna haja tuweke siasa kwa maendeleo. Sisi tumefanikiwa sana kuwa na kiongozi kama Lusaka, kiongozi kama Mheshimiwa Weta ambao wanatusaidia yale matunda ambayo inatakana yaende kwingine, tunapata manufaa ya kukuja Bungoma. Hii kitu kama level 6 hospital hii Western mzima, kwa sababu ya Mheshimiwa Lusaka na Mheshimiwa Wetangula imeletwa Bungoma. Na hao watu ambao wanapiga vita ya kwamba hii level 6 isikuwe Sichei, mimi nataka kuwaambia ya kwamba kama sisi vijana wa hii Bungoma, Sichei iko Bungoma. Kitu tunataka tuseme hii level 5 ya Bungoma itakuwa modernized, ikuwe improved, tukuwe na best level 5 ya hii Bungoma. Alafu tukubali level 6 iende wapi? Sichei. Tunataka kupanua economy ya Bungoma. Sichei iko Bungoma. Bungoma hii iko Kabuchai, iko Bungoma. Sasa mtu ukisimama unasema wanachukua hospitali ya Bungoma wanapeleka Sichei, asifu Sichei haiko Bungoma. Sasa viongozi ambao wanapiga vita maendeleo, tunataka kuwaomba kama vijana wa Bumula na kama vijana wa hii nchi ya kwamba tusikue kila mara tunaweka siasa kwa maendeleo. Si lazima tushukuru kitu cha kwanza national government, tushukuru Mheshimiwa Weta, tushukuru Mheshimiwa Lusaka na tushukuru na wale waheshimiwa wengine ambao wako na maono ya kuimprove economy ya nini ya Bungoma. Tunataka kushukuru wale viongozi wote ambao wako na maono ya kuinua hii Bungoma, wako na maono ya kuinua jamii ya Bungoma, wako na maono ya kuinua vijana, wako na maono kuinua akina mama, wako na maono ya kuinua hao watu wadogo wadogo, wale walemavu, wale wagonjwa, ambapo tupate manufaa na kila mtu ajitetee na kila mtu apate benefit ya kupiga kura yake. Sasa wale ambao mnapiga level 6 vita, tunaomba muachilie na mjiunge na watu ambao tunataka hii level 6 iende wapi? Sichei. Sichei iko Kabuchai na Kabuchai iko Bungoma. Nikimalizia hii siasa ambayo tunaiona, tuna by election inakuja kule Kabuchai. Mi nataka kuomba vijana wa Kabuchai, wale wakaaji wa Kabuchai, tufanye kura ya amani. Sisi wote ni wandugu, tuache kufurukana, tuache kuuana, tuache kupikana, tuache kukatana. At the end of the day, hii kura ikiisha, sisi wote tutabaki nyumba moja.
Nyumba moja.
Yule mtu ambaye umemkata saa hii ni mtu ako na familia, ako na watoto. Yule mtu ambaye unaumiza saa hii, kesho yake ni mtu ambaye pia utamhitaji ama yeye atakuhitaji. Sasa naomba tufanye kampeni ya amani. Sisi wote tujue sisi ni wandugu. Hii election itakuja na election itafanya nini? Itaenda. Sisi ambayo tutafanya nini? Tutabaki. Sasa mimi nataka kuwaomba tu watu wenzangu wa Bumula, tukitoka hapa tuende tuambie watu washike kura, alafu tuambie watu ya kwamba sisi tuunge uongozi wa mheshimiwa nani? Lusaka.